Too bad for the game. Welcome to Bona Story. Chimbo malowaga tunajuzanaga mastori mengi kidogo ambayo inakuwa ina make a line kwenye mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali. Sasa tunafahamu kwamba ndugu yetu Amber Lulu alikuwa yuko kwenye mahusiano na msanii Amber Boshen kwenye Motion, na tulikuwa tunaona kwamba maneno yalikuwa ni mengi sana, watu wakawa wanasema vitu vingi sana kuhusiana na penzi lao, na watu wengine wakasema kwamba wataachana tu. Haya yalikuwa ni maneno ya wanazengo, sio maneno yangu mimi. Lakini pia kuna video clip ambazo Amber Lulu alikuwa anashare na sisi kwenye Instagram yake, yani mtandao wa kijamii, zikimuonesha kwamba analalamika juu ya kipigo ambacho anakipokea kwa baba mtoto wake, kwa sababu Amber pamoja na Amber Lulu wameweza kujaliwa, wameweza kupata mtoto, kwa sababu mtoto ambaye Amber Lulu anaye ni mtoto wa Amber Boshen. Sasa Amber Lulu alishai kushare na sisi video ambazo alikuwa anaonyesha makovu ambayo ameyapata kwa kipigo ambacho alikuwa anapatiwa na Amber Boshen, na mwisho wa siku akaamua kuachana naye, yani wakaamua kuseparate, kila mtu akaendelea na mbinge zake kama kawaida. Lakini pia kuna clip ambayo ilitrend juzi kati hapa ikimuonesha Amber Boshen akiwa nyumbani kwa Amber Lulu na akiwa na mtoto wake. Sasa watu wakawa wanasema kwamba tayari Amber Lulu amemiss kipigo, mbona amerudiana tena na Amber? Na Amber Lulu akasema kwamba jamani, mimi sijarudiana naye wala nini tu, ila yeye amekuja kumwangalia mwanae tu, au sio bwana? Kwa hiyo hayo maneno yalikuwa yanaendelea katika mitandao ya kijamii huko. Sasa leo bwana, kwenye pita pita zangu nikakutana na posti ambayo bidada Amber Lulu aliweza kuiweka katika Instagram yake huko sehemu fulani panaitwa Insta Story. So Amber Lulu aliweka hii posti ambayo ilikuwa inasomeka hivi. Kwanza aliweka viemoji vya kucheka, alafu akaandika hivi: DM zenu jamani, mie hoi, kila mtu anataka anipe moyo, anipe moyo wake. Alafu akaweka tena viemoji vya kucheka, niacheni nalea jamani, sihitaji mtu yoyote kwa sasa, bado sana. Kwa hiyo hiko ndio kitu ambacho Amber Lulu ameweza kushare na sisi kuhusiana na watu ambao wanam-DM sana. Ina maana kuna maraia wanam-DM sana huko Instagram, kuna maraia wamekuwa wanatuma sana ujumbe, wengine wakimuhitaji kimapenzi na vitu kama hizo. Kwa hiyo Amber Lulu anasema sasa, kwa sasa hivi bwana, yeye moyo wake hauhitaji kumpenda mtu yoyote. Kwa hiyo kuna maraia wengi wameonyesha kwamba kuhitaji labda kutoka kimahusiano na Amber Lulu. Kwa hiyo Amber mwenyewe amesema kwamba kwa sasa hivi jamani, naomba mnipumzishe kwanza na Lea, pili kwa sasa hivi sihitaji mahusiano na mtu yoyote, kwa sababu kuna mengi sana ambayo ameweza kuyapitia kwenye mahusiano yake ambayo ameyapata sasa hivi. Na unajua kabisa kuna sometime labda mtu unajua unapokuwa kwenye mahusiano kuna vitu ambavyo unakuwa una feel, unaweza kusema da, nikiwa na huyu mtu kwa sababu labda tumezaa mtoto ama tumepata mtoto, kwa hiyo mapenzi yetu yatakuwa ni mazuri, tutakuwa tunapendana sana kutokana na huyu malaika ambaye ameweza kutuunganisha sisi watu wawili kuwa mwili mmoja. Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho Amber Lulu ameweza kushare na sisi katika Instagram yake. Na unalipi la kuniambia wewe msikizi wangu ambaye tunasikilizana every day every time kupitia BONA? Drop your comment kule YouTube, lakini pia nakusihi tu kwamba usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike pia. Tufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Kote tunapatikana kwa Bona TV. Ni follow Instagram najulikana kama Vida Mswahili. Lakini pia nakusihi tu mwanangu, shara za nguvu kwa wale wote ambao tayari wamesubscribe kule YouTube, shara za nguvu kwa wale wote ambao tayari wametufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii. Hayo ndio yanaendelea sasa hivi kuhusiana na bidada Amber Lulu bwana. Amesema tayari yeye moyo wake umefunga break na hahitaji mtu yeyote sasa hivi awe naye kwenye mahusiano. Kwanza analea, kwa hiyo kwenye masuala ya mahusiano kama ameapa kikono hivi. Kwa hiyo mkae tu kwa kutulia wanazengo. Kwa hiyo msimDM sana bidada. Kwa hiyo bidada ameonekana kwamba DM zimemchosha sana na ndio maana ameamua kuweka ujumbe katika Insta story yake, au sio? Vitu tengeru pemberu, pemberu tengeru. Ilikuwa ni Bona Story, chimbo ambalo tunajuzanaga mastori mengi sana ambayo inakuwa ina make line kwenye mitandao ya kijamii mpaka kitaani pia. Good day.